Tena nikawa nimetoka mule mzee shavu lake nini, nakwenda nakula vizuri nini, si unajua vile tunaishi nao kama mablaza nini, yani tukawa tena family, kwa wamechukulia kama familia moja yani, ndo tukawa tunaishi hivyo.
Mm. Mm. Familia moja.
Yule mwanangu akawa anapenda sana kuchomelea chomelea, anaenda kwa kichaa wake juu huko anachomelea chomelea, kumetokea labda kuna tobo au kuna nini, yule mwamba anaenda kuziba na nini, maisha ndio akawa yuko hivyo. Huku mimi naanza kuleni vitu vingine vingine kupitia kwa yule mwamba. Russian pizza inapikwa hivi. Najifunza vile vyakula vya kitalii, vile vyakula tofauti tofauti vya nchi mbalimbali, kwa sababu ule chief cook alikuwa kasomea. Nikawa kuna maswali nakuwa namuuliza na mwenyewe ili niweze kuibia ibia, yani akawa naibia ibia.
Mm. Kujua.
Kwa kitu ambacho sijui nakuwa namuuliza. Bwana, kwa sasa leo tunapika nini? Leo tunapika labda English food. English food iko vipi? Iko hivi hivi, ananitajia. Kwa kila kitu nikawa naiba kupitia kwa yule chief cook, imadi niwe na mimi natia kutokana nilipenda ile kazi yake.
Mm.
Basi ikawa hivyo mpaka miezi mitatu imefika, tunaingia zetu pale tunaingia pale Germany. Germany pale kuingia, akaniambia sisi kwanza akatuacha kwenye meli kule.
Mm.
Sisi kutuacha kule kwenye meli, ikabidi aje kule amtafute ajenti. Kumbe kaenda pale, kaenda katafuta maajenti.
Mm.
Kaenda pale katafuta maajenti, maajenti wangu mimi na ajenti wa yule kichaa wangu. Si unajua zile watufanyie mpango, waturudishe zetu Bongo.
Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri, yani waturudishe zetu Afrika tena hiyo.
Mm. Mm.
Kweli yule ajenti akaja pale, akatuchukulia maelezo, mimi nikamwambia bwana, mimi Msudani. Oh, Sudani, okay. Akamwambia yule balozi, akamwambia captain, hapa sisi bwana, we don't have ambassador for Sudan here. Akamwambia kwamba sisi hapa hatuna ubalozi, hatuna ubalozi wa Sweden.
Wa Sudani eh.
Umeona bwana, wa Sudani.
Wa nini wa Sudani.
Hatuna ubalozi wa Sudani. Okay, hamna ubalozi wa Sudani. Basi kwa sasa wewe cha kufanya tu, huyu utampa hela na nini, wewe utamsafirisha, tiketi na nini, kila kitu. Sasa yule mwanangu yeye hajasema kama yeye Msudani, yeye kumbe kasema mimi Mozambiki. Umenisoma vizuri?
Mm.
Sasa pale kumbe wale Ujerumani wale wana ubalozi pale wa Mozambiki ambao uko Ujerumani, wana balozi wao pale.
Mm.
Ikabidi akachukuliwa yeye mwenyewe akapelekwa mpaka kwenye ubalozi wa Mozambiki. Portugizi hajui. Mnielewa vizuri?
Mm.
Kimozambiki chenyewe hakijui. Akajikuta anadunda, yule balozi akamkataa akasema huyu mimi sio mtu wangu. Huyu mimi sio mtu wangu.
Mm.
Akawa kawachanganya wale kidogo. Mpaka akaja kuulizwa kwangu mimi, wewe kwani wewe kabisa mbona huyu amesema yeye Mozambiki afu sio Mozambiki? Hebu tuambieni kabisa, nyinyi mnaonekana mmetoka nchi moja. Nikamwambia basi sikiliza, tusifanye mambo yakawa magumu. Nyie tufanyeni mpango bwana, sisi turudisheni tu hapo hapo Mozambiki. Mozambiki vipi wakati huu kashasema Mozambiki na balozi kule tumeenda naye kamkataa. Mimi nikamwambia twendeni kwa balozi, mimi nitaongea naye vizuri. Huyu katoka mashamba. Sijui umesema, lakini sisi kweli ndio, ili tusisumbue mzee, sisi kweli ni wa Mozambikano na ubalozi wetu tupelekeni kwa ubalozi wa Mozambiki, mimi nitaongea naye vizuri, atatuelewa nini, mtaturudisha basi Mozambiki. Kweli tukaenda kwa yule balozi pale tena. Tukaenda paka kwa balozi, katiwa kwenye pia nini, tuko ndani ya Ujerumani hiyo. Paka kwa balozi. Kufika pale kwa balozi, mimi nikaanza kuongea naye Portuguese kwa sababu Portuguese tena naijua.
Mm.
Como é que você como é que chama você? Kwamba wewe jina lako nani? Ewe nikamtajia jina langu mimi. Eu TYRESE. Okay. Você trabalha onde? Você quer fazer o quê aqui na Germany? Kwamba umekuja kufanya nini hapa? Sasa mimi nikawa naongea naye lugha ya Portuguese, si unanielewa vizuri?
Mm.
Yule balozi akanipitisha. Na nikamwambia huyu mwenyewe huyu ni ndugu yangu, sema huyu alikuwepo nyuma nyuma kule Mocímboa de Praia. Wanaongea Kiswahili wale kwa sababu kule wameshia boda na wale wa Tanzania. Kwa bado Portuguese ya huku, mimi si wa Maputo huku, Portuguese huku mimi yeye hajui vizuri Portuguese.
Mm.
Anaelewa Kiswahili kwa sababu kakaa kule nyuma nyuma kule. Ah, okay. Ndio ikafanya sasa nimbebe na mwanangu sasa, baridi.
Mm.
Mwanangu sasa ananilaumu sasa. Wewe bwana nini? Nikamwambia tufanye mambo ili ya watu watupe dosho afu tujue tutafanya vipi au kusikiliza.
Kipindi hao watu wanapojiandaa nini kututafutia hiyo hela na nini, si hapa hapa tutajua tutafanya vipi ile tuje tu escape.
Kupanchi au vipi?
Huko tunawasikilizia hawa. Mimi nikamuuliza sasa yule kapteni. Kapteni akaniambia, mwanangu TYRESE, nimekukubali sana kicha wangu na nini, nimependa sana kusema sisi tutakugeni hela, au sio bwana? Na tutakukatieni tiketi, tutakurudisheni kwenu Mozambiki. Wala msiwe na tabu wala nini, na tutawasiliana. Mimi nikamwambia baridi fresh. Wakatupangia hoteli sasa, tukawa tunakaa pale huku tunamsikilizia yule agenti na nani watusafirishe.
Mm. Mm.
Sasa yule kapteni akamwambia, bwana, mimi nasubiri, itabidi nisubiri mwisho wa mwezi hela yangu itoke, kwa sababu na donge hela nzuri tunataka nimpe ukicha wangu TYRESE. Kwa hiyo sitaki nimpe dola 1000 au 2000, ni hela ndogo sana kwa kafu na huyu mtu haya ana matatizo. Umenielewa? Alafu na nchi yake ina vita. Mimi nataka nimpe jembe kiasi kwamba hata akienda hapo Mozambiki, japokuwa akanidanganya yeye ni Msudani, lakini akienda kwa Mozambiki atafanya maisha yake, japokuwa kanidanganya, lakini nitakachompa kitamsaidia kwenye maisha yake. Akagundua kwamba mimi nimemdanganya kwamba ni Msudani, alafu sio Msudani, ni Mozambiki na Portugizi naongea vizuri, lakini kutokana na mzungu hakumaindi sana ile yote, akaona huyu ni katika hali ya kujitetea tu, ili mradi litimie lake analolitaka.
Msudani kumbe ni mm. Mm. Atoke nitaka
Akawa yule mzungu kaelewa, mpaka yule kapteni yule chief kuka mwenyewe akawa kanielewa. Na yeye nikabidi ni apologize, yani nikamuomba msamaha, nikamwambia nilifanya vile kwa sababu nchi iliyotoka kwetu wenyewe maisha yetu wenyewe difficult, yani ni magumu.
ni magumu
Kwa hiyo imebidi nikuongopee ili mradi kidogo niweze kupata msaada. Sikutaka kurudi tena kwenye maisha yale ya nyuma. Umenielewa vizuri? Basi poa, usijali TYRESE bwana. Kwa hiyo no sweat. Kwa hiyo tutakaa hapa karibuni mwezi mzima, au sio? Mimi nikipokea mshahara wangu tu nitakugea na hela na msingi na nini, ukaanzishe biashara, ni ubadilishe nani nahitaji, nitabadilisha maisha yako. Usikonde, usijali. Sawa sawa, basi poa poa. Akatulipia hoteli sasa. Tukawa akatulipia hoteli pale, na ikabidi pale ubalozini watugee karatasi ya mwezi mmoja ya kuishi pale, permanent ya mwezi huu mmoja.
kuishi pale permanent yani. Mm.
Tukawa tunaenda kama refugees wa mwezi mmoja, tuko ambao tunasubiri turudishwe nyumbani.
Mm. Mm. Nyumbani
Ile karatasi tukagawa mwezi huu mmoja.
mmoja.
Sasa ikawa kukikucha asubuhi, yule kapteni kabla hajaenda kule docks kwake, muona anakuja pale hotelini, anatusalimia, anatuangalia, anatugea sometime dola 50, dola 20, anakuambia hii mtakuwa mnatumia tumia, na ukiwa unahitaji kutembea tembea na nini, hakikisha una hii permit, afu unatembea na hii hapa nini kadi ya hii hoteli.
Mm. Mm. Anaangalia permanent.
Hata umepotea nini, unampa mtu yoyote anakuleta kwenye hii hoteli. Afu chukua na namba yangu hii, ukipotea unampa mtu yoyote simu ananipigia. Basi kapteni ndo anatugia hivyo, na akija anakuja kutembelea kila siku asubuhi ndani ya Germany. Yeah. Tukawa tunaishi pale Ujerumani na mwanangu, asubuhi tunatoka tunaenda zetu misele na nini, tunaenda zetu uwanja wa mpira, yani tunaishi maisha yale pale, huku tunasubiri apokee mshahara wake aweze kutusafirisha. Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Baridi. Maisha yakawa yanaenda pale, tunaenda hivyo hivyo, tunaishi hivyo hivyo. Siku imefika ya sisi kuondoka zetu kurudishwa Mozambiki sasa.
Mm.
Ile siku imefika sisi kurudishwa Mozambiki, kapteni akaja pale asubuhi, kaja na mwenzake Michael, umeona bwana, yule kuka chief kuka wangu. Bwana TYRESE vipi bwana, ndo nafikia ndo mnaondoka bwana, mwenyewe nimekuletea zawadi nini. Michael kaniletea begi lina raba kama 4 hivi, umeona majinzi majinzi nini yani, afu vyote vipi yani, si unajua zile alikuwa anajua size yangu, yani kanichagulia zawadi.
Ah.
Kaambia bwana da, kutokana nini tumeishi vizuri, ukawa unanisaidia kukatakata nini vitu vitu kwa yani jikoni kule nini, basi mwanangu askari wangu, ile begi umeliona ile ndio zawadi yako, zaga zote nitakazokuta mule ni za kwako.
Jikoni ndo za kwako
Umeona bwana. Yule kicha wangu akawa imekamaindi fulani baada ya kuona mimi nimefanywa shopping ya kibabe yani.
kibabe
Sasa mimi mwenyewe si unajua lugha naelewa nini, afu ni mtu wa kujiongeza na nini. Hapo kapteni naye anakuja sasa. Kapteni kaja kufika pale mwanangu ananigea kisu kimoja 10,000 Mnyamwezi.
dola 10,000.
Dola mia mia zile, ta ta ta, buku kaweka pale, ta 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 ta, buku kaweka pale, ta ta ta, buku kaweka 10 Mnyamwezi, dola 10,000.
Kapteni ananikabidhi mimi, ananiambia TYRESE, kutokana na una matatizo na kugea hii hela kwenu itakusaidia na ni pesa nyingi sana kwenu itakusaidia na utafanya mambo yako vizuri, ila jitahidi, zingatia hii hela, usifanyie mambo yasiyokuwa mzuri na usirudie tena kwenye uraibu na kuvuta madawa na nini na nini. Fanya biashara, unapokwenda ni kugumu. Nahitaji tungeishi wote hapa Ujerumani, kutokana mimi familia yangu iko hapa na nini, ila iko nje ya uwezo wangu.
Ya uwezo wangu.
Ehe. Kwa hiyo chukua hii 10,000 kama zawadi, na kutokana na una matatizo na nini, hii itakusaidia kwenye maisha yako. Na yule wale mwanangu yeye akagewa dola 3,000
Mm.
pale, ikawa kashatengeneza chuki mimi na ukichaa wangu mwenyewe usimeni mwangu mwanangu mwenyewe niliotoka naye wote, mwanangu hapa bali yangu niliotoka naye Bongo, umeona bwana kule kibichibichi tuna majina yetu tunaitana, umeona bwana umeona bwana.
Mm. Ambaye anaitwa nani sasa jina lake? Eh. Eh.
Kichaa akawa kanikunjia, yeye kagewa 3,000, mimi nimegewa Mnyamwezi 10,000. Poa, akawa kachukua ile hela, lakini kumbe akawa kanikunjia fulani, si unajua zile Alafu na begi na maviatu majinsi manini, yani si unajua zile kutokana na jinsi nilivyokuwa naishi nao mule kwenye meli yani, umeona bwana naishi nao vizuri yani, na yeye yani kuna vitu vingine yeye mpaka aambiwe yani, tunajua zile.
Eh, kwa hiyo kwa 10,000 huku umekuwa begi ile na vitu.
Na alafu kuna vitu vingine wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze, si unajua zile, ushajijua hapa kwamba tunahitaji tupewe msaada.
Mm.
Umenielewa? Kwa kuna vitu vingine sio mpaka uambiwe fanya kitu fulani, ni wewe tu unajiongeza unafanya hivyo, ndio maisha yako hivyo, yani tag life, si unajua zile.
Mm.
Sasa kuna vitu vingine yani ilipelekea mimi yule mzungu kunipenda kishenzi yule kapteni, na jinsi nilivyokuwa najituma mule kwenye meli yani.
Kwa hiyo jinsi ulivyojituma. Mm.
Umeona? Kwa muda wa miezi 3 tumetoka zetu Afrika mpaka Ujerumani, unajua. Tumeishi vizuri sana yani hivyo yani kila mtu akawa ananipenda sana na akanigea address zake na nini na nini kila kitu hivyo. Ikabidi sasa tufanye utaratibu, chuma inaondoka saa 4 usiku. Inakuja wapi? Inaenda Maputo. Tunarudishwa wapi? Tunarudishwa Mozambiki, Maputo. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Tunarudishwa Mozambiki, Maputo. Baridi baridi mwanangu mwenyewe no sweat, ikabidi tutoke pale hiki kilikakala huu. Tumetoka pale da tukakwea zetu pipa letu
Mm.
tukapaa
Mm.
tukafika transit, tumefika zetu wapi pale ilikopo nahisi ilikuwa iko Uingereza ile transit iliingia pale Uingereza, kama sio Uingereza iliingia pale Paris. Transit pale tukakaa kama masaa 3 hivi, chuma tena ikaamsha tena ikaitafuta Maputo, tukapitia Addis Ababa pale, kuna abiria wengine wakaingia ingia pale tap, walivyoingia tap, chuma tena ikaamsha na nini, tukajikuta tuko Mavalane Airport Mozambiki, Maputo airport yao. Transit from Mavalane Airport, so we already reach here, so now everything is alright. Kwamba bana abiria wote wa Mavalane Airport ndio hapa tushafika, sio na nini, tunajiandaa kushuka. Na wewe tiketi yako na nini, mwenye tiketi namba fulani fulani fulani, jiandae na nini na nini, tunashuka hapo. Niko na mwanangu sasa, bali ya mwenzangu, tunarudisha huku, tuko na ajenti wetu. Kufika tu pale, kumbe ajenti pale sheria zao na nini, unakuwa uko chini ya ulinzi.
Mm.
Kiafrika Afrika huko ndo mteto uko hivyo. Tunashangaa kufika pale mzee ajenti, hey, kumbe alikuwa anawasiliana na serikali huko, tiwa bangili. Fika pale Mavalane Airport. Tiwa bangili kikili kakala huku na huku le squadra. Nyinyi wewe umekimbia nchini kwenu.